Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza huko Kisii ambapo mkasa mwingine wa jumba kuporomoka umeripotiwa. Jumba la orofa 6 ambalo ujenzi wake ulikuwa ungali unaendelea limeporomoka huko Kisii mapema leo mwendo wa saa 5 asubuhi. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiongozwa na Benson Simba walifika katika eneo hilo na kuanza shughuli za uokozi ambapo watu 31 waliokolewa kwenye vifusi hivyo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii, miongoni mwao wakiwa watoto 6 ambao hata hivyo hawakujeruhiwa. Majengo mawili ya makazi yaliathirika kwenye mkasa huo ambapo inaripotiwa kuwa wapangaji kwenye majengo hayo walitoroka kwa ajili ya usalama wao. Inahofiwa kuwa wapo watu walionaswa chini ya vifusi hivyo na kwamba wanahitaji msaada wa hewa safi ya oxygen. Na moja kwa moja basi tuelekee hadi katika kaunti ya Kisii ambapo mwanahabari wetu Fred Muturi atakuwa anaungana nasi baadaye ili kuweza kutueleza kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli ya uokozi inavyoendelea. Tayari tunaarifiwa kuwa watu watatu wameripotiwa kufariki. Lakini kwanza, Rais Uhuru Kenyatta sasa amewapa notisi wanasiasa wanaoendeleza semi za chuki humu nchini. Rais amesisitiza kwamba hakuna atakayesazwa wakati huu ambapo cheche za siasa zinaanza kushika kasi na kusema kwamba watakaokiuka sheria watakamatwa bila kujali nafasi zao katika jamii.
Leaders, we should be ashamed of ourselves. Kwa sababu tunajua ya kwamba hata mengine sio kwa sababu wananchi wenyewe wamekosana. Mambo mengine ambayo yanatendeka yanatendeka kwa sababu ya wanasiasa kuingilia, kuchochea wananchi kwa sababu ya kura. Tutawachukulia hatua kwa sababu hatutaki kufuruga amani ambayo tuko nayo ati kwa sababu ya siasa. Na nataka waelewe, kwa sababu wengine wanajijua, waelewe ya kwamba yale tuwasema, hatutaki tena mtu akishikwa aseme ya kwamba ameshikwa kwa sababu ya siasa, ameshikwa kwa sababu ya kuchochea. Na tayari mumeona ya kwamba mimi sitakosa kuchukua hatua kwa anybody who incites hate speech. Hata mjumbe wa kwangu mwenyewe Katundu nilishika na akafungwa ndani. Kwa hivyo kama naweza kufunga yangu, nitafunga mwingine. Ya? Na watu wasiseme ni siasa, si ni kweli? Ile tunataka ni amani, na wananchi waweze kudumisha amani, na wananchi wenyewe wanahitaji amani. Watachagua ni nani wanataka, watachagua wenyewe ni nani wanataka kwa amani.
You know, now we are going for elections next year. Everybody wants to score a goal, to do this, to blame the other person, to do this. I have requested the church and they have accepted that they should organize for us meetings on the ground. They lead it. We will ensure that we appear as leaders.
Our agenda should not be lost. Our agenda of development, we must continue until the time when we want to campaign, because otherwise our friends will divert our attention so that we'll be following whatever they are saying instead of building a lot of road network, doing a lot of schools, doing a lot of electricity, doing what you promised in the Jubilee Manifesto. So
Naam, turejelee taarifa yetu ya awali kuhusiana na mkasa wa jumba kuporomoka katika kaunti ya Kisii. Moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu wa eneo hilo Fred Muturi. Muturi, tueleze, tunaarifiwa kuwa ni watu watatu wamefariki. Je, unaweza kudhibitisha hilo?
Kulingana na daktari mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kisii, Daktari Enoch Ondari, amesema kuwa watatu ndio wameweza kufariki na miongoni mwa wao waliofariki ni mtoto mmoja. Kwa sasa shughuli za kuokoa vile unavyoangalia zinaendelea, na inasemekana kuwa kuna wengine ambao bado wako kwenye eneo la tukio, wengine ni kama wako bado kwenye jumba hilo ambalo limeporomoka. Kwa kufikia sasa wanaendelea na shughuli hizo ili waweze kuona kuwa ni wangapi wameweza kujeruhiwa ama kama kuna maafa katika eneo hilo.
Na Muturi, umesema kuwa kuna watu 31 ambao wameweza kuokolewa. Kuna wangapi ambao wanasemekana bado wako kwenye vifusi hivyo?
Kufikia sasa hakuna ripoti kamili ya watu ambao bado wangali hapa, lakini shughuli ya kujaribu kuokoa na kuona kama kuna watu ambao wako hapa inaendelea. Maybe tunaweza thibitisha baadaye katika habari yetu ya hapo saa 1. Kwako Mashirima.
Na Moturi, labda unaweza kutueleza ni nini ambacho kilisababisha nyumba hii kuporomoka? Maana tunaarifiwa kuwa tayari ilikuwa na alama ya kuonyesha kuwa haikuwa salama.
Ndiyo, ni kweli kabisa kuwa jumba hili lilikuwa na alama hiyo hapa, lakini ni kana kwamba mwenye jumba hili aliendelea kufanya ujenzi ama kuendelea na ujenzi katika jumba hili. Labda tutawakuta wahusika ambao wanahusika na mambo ya ujenzi watuelezee ni nini kinachoendelea baada ya kuweka alama kwenye nyumba hii na ikaendelea na pengine ujenzi ukaendelea.
Na Moturi, je, mmeweza kufahamu mmiliki wa nyumba hiyo ama jumba hilo ni nani?
Mmiliki wa jumba hili kwa sasa hajajulikana, lakini wenyeji wanasema kuwa kabla jumba hili liporomoke kulikuwa na injinia na awali kidogo mwendo wa asubuhi mwenye jumba hili alionekana hapa na kisha baadaye akaondoka. Lakini tutaendelea kufanya utafiti wetu na kudhibitisha mmiliki wa nyumba hii ni nani, na vile vile tuweze kuongea naye tujue kuwa jumba hili alitumia mbinu ipi kuijenga na alitumia zile mbinu ambazo zinatakana katika ujenzi na wa kuijenga nyumba hii. Kwako.
Na Moturi, pia hebu tueleze kama umeweza kuongea ama kuzungumza na maafisa wa kaunti, haswa wale ambao wanasimamia ujenzi, wanasema nini kuhusiana na maporomoko haya?
Niliweza kuongea na afisa mmoja, lakini yeye alinielezea kuwa wamekuwa wakifanya wakipitia nyumba kama hizi, pengine kuangalia ujenzi unapoendelea, lakini wanasema kuwa wao wanalaumu wale ambao wanafanya ujenzi, injinia na wale, wakisema kuwa wakishathibitisha ama wakishapatiwa nafasi ya kujenga nyumba hawatumii mbinu zinazotakikana katika ujenzi. Wanasema wao sio wakulaumiwa, lakini wakulaumiwa ni wale ambao wanaendelea na ujenzi huo ambao wanakuwa katika nyumba hiyo.
Na zile nyumba ambazo zimeweza kuathirika, pia zile ambazo zilikuwa karibu na jengo hili ambalo limeporomoka, kuna watu wangapi ambao wameathirika kutoka kwa majumba hayo mengine?
Kufikia sasa vile ninavyotazama, watu ambao wameathirika katika nyumba hii ni kama watu 32, kwa sababu kuna nyumba mbili ambazo wakati jumba hili liliporomoka pia ziliweza kuporomoka kwa upande mmoja na upande mwingine, lakini kufikia sasa watu hao wameweza kuhama na wameweza kuhama kwa sababu huenda huwezi kujua kuwa nyumba hizi zingine zinaweza poromoka kwa sababu ziko katika hali mbaya. Kwako Mashirima.
Moturi, pia tumeweza kutazama kuwa kulikuwa na mvua iliyokuwa inanyesha mwendo wa kama mchana hivi saa 8. Je, mvua hiyo imetatiza kwa vyovyote vile shughuli za uokozi?
Mvua hii ama kweli imekatiza shughuli sana pia, na wenyeji walikuwa wengi ambao walifika hapa kwa minajili ya kutazama, wengine kwa minajili ya kushirikiana katika shughuli za kuokoa. Lakini mvua pia ilitatiza sana, na wenyeji pia na polisi walikuwa na wakati mgumu kuweza kuwazuia wenyeji ili wasifike katika eneo hili lenye mkasa. Sasa wenyeji na mvua pia waliweza kutatiza shughuli hizi za kufanya uokozi hapa.
Na Moturi, tukimalizia, labda unaweza kutueleza, umesema kuwa kati ya watatu ambao wamethibitishwa kufariki mmoja ni mtoto, ana umri gani na hao wengine wawili ni kina nani?
Hao wengine wawili ni watu, inasema kulingana na daktari aliyenipa habari hiyo kuhusiana na wale ambao walikufa katika eneo hili, hajathibitisha miaka yao kamili, lakini labda katika mwendo wetu wa habari ya saa 1 nitaweza kuwapa habari zaidi kulingana na miaka ya mtoto na wale waliokufa kuwa ni akina nani.
Na asante sana Fred Muturi hapo kutoka kaunti ya Kisii akiwa anatueleza kuhusiana na mkasa wa jengo kuporomoka mwendo wa saa 5 asubuhi ya leo katika mji wa Kisii, ambapo imethibitishwa kuwa watu watatu wamefariki, mmoja akiwa ni mtoto, lakini tayari pia kuna watu zaidi ya 30 ambao wameweza kuokolewa. Shughuli za uokozi zinaendelea katika maeneo hayo, haswa shughuli zinazoongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na maafisa wa Polisi ambao wanajaribu kuhakikisha kuwa wananchi hawafiki katika eneo hilo wakati ambapo shughuli za uokozi zinavyoendelea. Tutaweza kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na shughuli hiyo ya uokozi katika eneo hilo baadaye kwenye taarifa hizi. Kwanza, halmashauri ya usalama barabarani jana usiku iliwafumania baadhi ya madereva walionaswa wakiendesha magari wakiwa walevi. Operesheni hiyo ilifanywa katika barabara za huko Karen, mtaa wa Madaraka, miongoni mwa mitaa mingine. Wapo waliokataa kushikwa wala kukaguliwa viwango vyao vya ulevi kupitia kifaa cha Alcoblow. Maafisa wa NTSA wamesema kwamba faini ya shilingi 30,000 kwa wanaokataa kukamatwa itatiliwa maanani kuanzia sasa.
Iko below. Just record for formality. Otherwise you are good. You are below the limit.
Kataa.
Lete nichukue.
Amekataa.
Lete nichukue.
Shika. You go now? No.
The brake line.
Asipulizi.
So,
No, you're gonna no.
oh,
No. No.
trying to fight me.
No, no, you're harassing me.
I'm not harassing you.
No, it's against my rights.
You're wasting. No, no, no.
No, no. Why are you forcing me? Why did you push me? Why did you push me? Why did you push me? It's against my rights.
Ingia ndani.
Why did you push?
Ingia ndani.
Singi, Singi ulinisukuma huko. Kwa nini? Kwa nini?
Wewe ndo
Don't touch me, don't talk to me the way you feel like, okay?
okay, basi ingia ndani.
Singi, ulinisukuma huko, that's harassment.
Kama huwezi puliza. No, kama
No, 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 no. You took my car. Okay. You took my car. I'm not gonna.
okay, ingia tafadhali. Tuko na kazi ingine.
Sipulizi na singi mnanisukuma kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
The procedure is
Hapana.
Eh? Ah, hii gari haijawasha taa inaanza kwenda. Eh? Hapana, si
Maafisa wa NTSA wana kibarua. Wenyeji wa kijiji cha Ahero katika kaunti ndogo ya Bahati, kaunti ya Nakuru, wanaendelea kumtafuta mtoto wa umri wa miaka 8 aliyekufa maji katika bwawa moja eneo hilo. Mtoto Richard Gakuru alikuwa ameenda kuogelea peke yake mida ya saa 9 jana kabla ambapo alikumbana na mkasa huo. Wenyeji walikusanyika eneo hilo wakijaribu kila njia kuusaka mwili wa mtoto huyo. Wenyeji waliandamana na kufunga barabara ya Nakuru Nyahururu kati ya eneo la maili 7 na Ahero kwa kuwa serikali ya kaunti inadaiwa haikufanya lolote kusaidia kuopoa mwili wa mtoto huyo majini.
Tulikuja tukamtafuta, tukamtafuta, hawakutaka tukaribie pande hii, walikuwa wanatupeleka pande ile ya juu na kule. Ninawauliza na hii karibu na maji huku, mmekaribia na huku? Wanatuambia hapana. Sasa nikaamua tu nikuje pande hii, wanakataa. Sasa ndio nilikuta manguo zake na viatu. Sasa wakakubali kusema ukweli, wakasema alianguka hapa, lakini tulijaribu kumtoa tukashindwa.
At afloat from saa 7 kesho, and then the desperations of the parents and the community have forced us to do the search, and hopefully we have faith tutamutoa.
We only have one diver. In fact, he's a volunteer. He used to work in the Navy. He has been trying to retrieve, but because of the nature of the water, it has not been easy.
Wakazi wa Ruai waliokuwa na ghadhabu walibomoa lango lililowekwa na mwekezaji mmoja. Inadaiwa lango hilo limefanya kuwa vigumu kwao kufikia uwanja wa michezo wa Mushiri kwa ajili ya mazoezi yao na mashindano. Kamishna wa eneo la Njiru Patrick Muli aliahidi kutatua mzozo huo. Inadaiwa mwekezaji huyo alitoweka kufuatia ghadhabu ya vijana.
Tunapeleka gate kwa chairman wa Dhoita. Na hiyo kuna barabara ambayo ilikuwa imefungwa ya access ya kwenda kwa stadium. Ilikuwa imefungwa na resident moja, na sababu yake ya kufunga hiyo barabara anasema ni kwa sababu ya security, na the ironic thing is that ako less than even 10 meters away kutoka kwa police post, na anasema anafunga hiyo barabara kwa security, kwa sababu ya security purposes. Lakini according to sisi tumeona walikuwa na mpango ya kufanya hapo pakae kama wanataka ati kufanya pakae kama court, wanaweka gate pande moja na access ya pande ingine. Sasa wanajifungia, wanafanya hiyo barabara ikuwe yao, na hiyo barabara ni access ya kwenda kwa stadium.
So sisi tungeomba watu waache kufungia watu barabara, juu barabara si ya mtu, barabara ni ya watu kupita. Hiyo ndio maombi yetu.
Watu wasiwe wakiziba mabarabara kama hawajaambia ama kama kuna kitu. Kwa hiyo sasa nataka kuenda kwa Embakasi Ranching kuona kwamba map ya hapo imefika wapi, ndio hiyo barabara ifunguliwe mara moja bila kuweka gate mara nyingine.
Kwingineko, uchache wa shule ni mojawapo ya changamoto zinazokumba kaunti ya Marsabit, wanafunzi wakitembea mwendo mrefu kufika shuleni na wazazi wakiamua kuwapa watoto masomo kutokana na umbali. Lakini tatizo hilo litaanza kutatuliwa karibuni iwapo mradi wa ujenzi wa shule ya bweni utakamilika katika kaunti hiyo. Hii hapa taarifa ya matumaini.
Sauti za wanafunzi wa chekechea wakiwa shuleni. Kwa kutizama tu nagundua ni wachache mno walio na sare za shule. Lakini hiyo sio changamoto kuu ya elimu katika kaunti ya Marsabit. Ukweli ni kuwa shule hii ni miongoni mwa shule chache za kaunti hii. Wanafunzi hutembea mwendo mrefu kufika shuleni kufuatia uhaba wa vituo hivyo vya elimu. Hali hii inawavunja moyo wazazi ambao wanaona ni heri kwa watoto wao kuchunga mifugo badala ya kwenda shuleni. Watoto wa kike kuolewa mapema na baadhi ya wana wa kiume wakiwa morani. Ukame nao ukifanya kuwa vigumu zaidi kwa masomo.
Ni kwa sababu watoto wanahama, wazazi wanahama, wanarudi tena. Yo, there is that, iko kupoteza wakati mwingi sana kwa watoto. For example, katika ukikuja asubuhi hapa, kuna watoto wanakuja hii shule a distance of more than 30 kilometers every morning trekking to this school.
Kwetu wale walioelimika na kanisa Katoliki na NGO ya Pasida, haja yetu ni kwa ya kwamba kila mtoto amefikiwa na elimu.
Ni kufuatia tatizo hilo ambapo sasa shirika moja la kijamii pamoja na kanisa katika eneo hili wameanza ujenzi wa shule ya bweni katika eneo la Tigo kwenye barabara ya Marsabit. Shule hiyo itakayogharimu shilingi milioni 60 itawasaidia wanafunzi wa kutoka maeneo ya mbali kuishi shuleni hadi wakati wa likizo. Wasimamizi wa shirika la Pasida linaloshughulikia masuala ya jamii za wafugaji limesema mpango huu utaepusha wanafunzi na bugdha kutembea mwendo wa takriban saa 4 kufika shuleni.
We are still committed to form a good basis for our people in the county so that they will be a healthy community, able to love and serve God and one another. And we pray that even peace will be established and the unity to enjoy these facilities for their own good and even for the greater glory of God.
Shule hiyo inatarajiwa kuwa na madarasa ya kutosha, mabweni, maabara, vile vile nyumba za walimu. Tayari kisima cha maji kimeshachimbwa katika eneo hilo. Agnes Penda, KTN News.
Hali ya wasiwasi inazidi kukumba eneo la Makima katika kaunti ya Embu kutokana na tishio kwamba huenda wakatimuliwa baada ya hati miliki za mashamba kuanza kutolewa kwa vijiji ama kwa vijisehemu vya ardhi. Wamiliki wa ekari hizo 48,000 wanatoka Embu na Mbeere Kaskazini sasa wanahofia kwamba huenda wakadhulumiwa. Pia wenyeji wanadai kuwa hawakuhusishwa wakati ardhi hiyo ilikuwa ikigawanywa. Wanasema tayari wameshapanda mazao na vitisho vya kuhamishwa vinawazuia kuendesha shughuli za kilimo.
Hata tukuambiwa kuko na mkutano, tukutane tujue ni watu ngapi watapewa hii shamba, ni watoto wetu au ni wageni. Sasa wageni wanakuwa wamezidi kushinda wenyeji.
Watoto wengi wamezaliwa hapa panaitwa Skimu.
Saa hizi ukikuta mtu utakuta ako na watoto 7, watoto 8, na saa hizi anaambiwa yeye sio wa skimu, na skimu imekaliwa watu wengine. Je, na mwenye amesalia watoto hapa skimu, hao watoto atapeleka wapi?
Wale ambao walikuwa na malalamiko wakaulizwa ni nini, wakaeleza na ikatatuliwa, wakakubali kwamba sasa tuko sawa, lakini bado kuna viongozi wengine wanashikilia kwamba mambo hayajakuwa. Hatujui wanataka ni hiyo sawa ambayo wanasema ni upi, na ile makosa ambayo imetokea ni ipi, hatujui. Maana kila tukiwaita kwa mkutano pia hawaji.
Huduma za matibabu zimetatizika katika hospitali ya Level 4 ya Murang'a huku miili ya wagonjwa wawili waliofariki kwenye wadi ikidaiwa kutochukuliwa kwa wakati unaofaa. Hii ni kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya wanaolalamikia ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 16 ambazo wamekuwa wakikatwa kwenye hazina ya akiba na mikopo SACCO.
Wahudumu wa afya ni wa kubahatisha tu katika hospitali hii ya Murang'a Level 4, huku wagonjwa wakisalia na dua la Mwenyezi Mungu niponye.
Mimi nimetoka Kedo huko chini karibu na Melila, na mtoto amevunjika mkono, akikuja leo afunguliwe hiyo mkono iangalie vizuri plasta, na daktari bado hawajafika mpaka saa hii kutoka saa 2. Sasa ni kitu saa 8.
Hofu yangu ni kuwa nimekuja lakini huku hawakunishughulikia, wamenipatia tu maji.
Kwa siku ya pili wahudumu wa afya wamegoma wakilalamikia utepetevu wa fedha ambazo wamekuwa wakikatwa na serikali ya kaunti tangu mwaka jana kusimamia mikopo ya benki au hata matibabu.
February 2016, 7,800,084. Month of October 2016, 80,035,388, totaling to about 16 million. This is only one circle, Afya Circle. The other circles like Ushirika, they have their own figures.
Hata pesa wanaweka na hawapeleki. Hiyo inaniumiza sana kwa sababu nilikuwa niweke nilipie mtoto shule. Nilikuwa hata mtoto wangu na ako form 4 alikuwa amefukuzwa. Nilikuja hapa mara kama 4 nikiambiwa hakuna pesa madam, enda gojea, enda kesho, ninaenda bank, hata nachoka na kuenda.
Martin Weganjo ni mgonjwa aliyesononeka. Kitanda chake kimepakana na kile cha mgonjwa mwenzake ambaye aliaga dunia na mwili wake kuchukuliwa saa 8 baadaye.
Amechukuliwa tu saa hii, ameshinda akitusumbua, aliaga tu jana.
Our children are dying. People are dying when there's a blackout. It is very, very sad that people think that Murang'a Healthcare, everything is okay. We are masking our problems. We don't go on strike like other counties. Yet when you go to the peripheral facilities, on top of being understaffed, under-equipped, you have to fight for basic equipment.
Vuta ni kuvute ikishuhudiwa kati ya viongozi wa kaunti waliokuwa na wakati mgumu kuwashawishi wahudumu hao kurejea kazini.
We have been having a few challenges, although we have been trying. Sometimes there is delay in money coming from the equitable share of revenue from the national government.
I'm seeing this letter for the first time. And as a person in charge of the department, when such a thing is written, I should be CC'd also. Because you have CC'd only the chief finance officer and it is addressed to the county secretary. So for my office not knowing this puts you at a disadvantage because I can be able to follow these things.
Wakati huo huo, wakazi wa Malalani kaunti ya Kitui wamelalamikia uhaba wa vifaa vya afya kwenye kituo kimoja cha matibabu kinachohudumia takriban watu 70,000. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, moja kwa moja tunakupeleka hadi Kisii ambapo mkasa mwingine wa jumba umeporomoka leo ambalo ni jumba la orofa 6 ambao ujenzi wake ulikuwa ungali unaendelea na umeporomoka huko Kisii mapema leo mwendo wa saa 5 asubuhi. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiongozwa na Benson Simba wamefika katika eneo hilo na kuanza shughuli za uokozi ambapo watu 31 waliokolewa kwenye vifusi hivyo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii, miongoni mwao wakiwa watoto 6 Ambao hata hivyo hawakujeruhiwa. Taarifa za hivi punde zinasema kuwa watu watatu wamefariki, mmoja wao akiwa ni mtoto. Majengo mawili ya makazi yaliathirika kwenye mkasa huo, ambapo inaripotiwa kuwa wapangaji kwenye majengo hayo walitoroka kwa ajili ya usalama wao. Inahofiwa kuwa wapo watu walionaswa chini ya vifusi hivyo na kwamba wanahitaji msaada wa hewa safi ya oxygen. Mvua iliyokuwa inanyesha katika maeneo hayo ilitatiza juhudi za uokozi ambazo yamkini zinahitaji vifaa maalum. Jengo hilo lilikuwa limetiwa alama ya X na halmashauri ya ujenzi nchini, lakini haieleweki ni vipi ujenzi wake ulikuwa unaendelea licha ya marufuku hiyo. Tuungane kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Fred Moturi. Fred, tueleze kama kumekuwa na watu wengine ambao wameweza kuondolewa kutoka kwa vifusi hivyo.
Kufikia sasa kuna watu wengine ambao inakisiwa kuwa wako bado kwenye vifusi hivi, lakini hewa safi hiyo ya oxygen imeweza kupitishwa kupitia kwenye tundu ambao zilikuwa wazi, tundu kubwa, na maafisa wa Red Cross pamoja na maafisa wengine kutoka kaunti ya Kisii wameweza kupenya kwenye eneo hilo na kuweza kuwapa oxygen, lakini wanasema kuwa huenda muda mfupi ama muda mfupi kutoka sasa wanaweza kuwa wametolewa katika vifusi hivyo, kwa sababu wanaendelea kufanyiwa ile hali ya first aid, na kufikia sasa ndivyo tunasubiri tuone kuwa shughuli hiyo ya uokozi inaweza kufanyika kwa njia ipi na ni wangapi wanaweza tolewa kutoka kwenye vifusi hivyo. Kwako Mashirima.
Naam, Moturi, umesema kuwa wameweza kupitisha hewa safi ya oxygen. Je, wanajua ni wangapi ambao wako chini ya vifusi hivyo?
Katika eneo lenye tukio kuna maafisa ambao wako ndani na tuna pia sisi tuko kwenye eneo, lakini upande mwingine tukisubiri, tukitizama tu ili watakavyotoka ndani tupate ujumbe kamili, ni watu wangapi wako ndani ambao wamehitaji hewa hiyo, na pengine ni namba kamili tutaijua tu muda tu watakapotoka kwenye vifusi hivyo. Mashirima, kwako.
Na wanaweza kuwasiliana na yeyote ambaye amekwama katika vifusi hivyo?
Wameweza kuwasiliana nao kwa sababu pia kuna wengine ambao ni familia au jamaa ya wale ambao inasemekana wako kwenye vifusi hivyo, wanatumia simu zao kuwasiliana na wale ambao wako ndani. Hao ndio wanapatiana ujumbe kamili kuhusiana na wale ambao wako ndani, lakini kufikia sasa bado tunasubiri hapa nje ili tuweze kupata habari kamili na tuweze kujua ni wangapi. Ukiangalia katika picha hapo unaona kuwa bado tunangojea tu tuone kuwa ni wangapi wanaweza tolewa katika eneo hili ama kwenye vifusi hivyo.
Moturi, mbali na mvua ilikuwa inanyesha, naona ni kama ambaye bado kuna rasharasha kidogo. Unaweza kutueleza kama kuna changamoto zingine ambazo zinawakumba wale ambao wanaendeleza shughuli za uokozi?
Changamoto haswa sana imekuwa ni kutoka kwa wenyeji hapa ambao walifika kwa wingi, na kama kawaida unaona katika eneo la mkasa watu hufika wengi, wengine wanataka tu kutizama, wengine wanataka kuingia huko kuokoa, wengine hawatumii mbinu kamili ya kufanya uokozi. Sasa changamoto imekuwa ni watu wengi na mvua pia imenyesha kwa wingi, ambapo imekuwa ndio changamoto kuu, lakini kufikia sasa ni rasharasha na huenda shughuli hii ya uokozi ikafanyika kwa ukamilifu.
Wale ambao waliona wakati ambapo jengo likiporomoka walisema ilikuwaje?
Wale nimeweza kuwahoji vijana wawili hapa ambao walikuwa pia, nimeweza kumpata jamaa mmoja ambaye alinusurika majeraha ama kifo wakati jengo hilo liliporomoka. Anasema kuwa yeye ni fundi na anasema kuwa shida au changamoto ambayo mafundi wanapitia ni malipo ambayo ni duni, ambayo inapelekea wengi wao kuiba vifaa kama simiti hivi na mchanga na kuvielekeza kwingine, jambo ambalo linapelekea majengo kuwa majengo duni ambayo hayakui salama katika ujenzi katika nchi hii.
Naam, asante sana Fred Muturi hapo kutoka mji wa Kisii ambapo jengo la orofa sita limeporomoka leo mwendo wa saa 5 asubuhi. Shughuli za uokozi zinaendelea kama unavyoona hapo katika runinga yako. Ni uokozi ambao unaendelezwa na shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na kikosi cha maafisa wa kaunti wanaosimamia suala la wakati ambapo kuna changamoto kama hizi ama mikasa kama hii inayotokea. Tayari imethibitishwa kuwa watu watatu wamefariki, mmoja akiwa ni mtoto, lakini pia kuna watu zaidi ya 30 ambao wameweza kuokolewa kutoka kwa chini ya vifusi vya jengo hilo. Kuporomoka kwa jengo hili kumezua maswali mengi kuhusiana na kuwa tayari jengo hili lilikuwa limewekwa alama kuonyesha kuwa lilikuwa haliko salama. Lakini inaonekana kwamba onyo lililotolewa na kaunti halikuweza kutiliwa maanani na ujenzi ukaendelea ambapo imesababisha mkasa huu.
Umemaliza? Ha?
Na Fred Muturi anatueleza kuwa shughuli za uokozi bado zinaendelea. Wale ambao wamekwama kwenye vifusi hivyo bado hawajajulikana idadi yao kamili ni gani, lakini wale wanaoendesha shughuli za uokozi wanasema kuwa wameweza kuwasiliana nao na wameweza kuwapitishia hewa safi ya oxygen ili waweze kupata hewa hiyo safi na wasije wakadhurika kwa njia yoyote. Tuweza kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na shughuli za uokozi katika eneo hilo kadri tutakapopata taarifa hizo. Kwa sasa mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi. Usiondoke.